Yote aliyofundisha, aliponya wagonjwa, alifumbua vipofu, viwete walitembea, wenye njaa walikula, wasio na nguo aliwapa, mpaka baadaye na nguo yake yenyewe wakati wa mateso wakaichukua, wakataka kuipigia kura iwe ya nani. Haya yote alifanya Kristo kwa ajili yetu sisi, lakini ametuachia mfano ili sisi na sisi tufanye hivyo hivyo kwa wenzetu. Ndio maana hata Alhamisi Kuu wakati wa kuweka ile Ekaristi Takatifu alisema nimewapeni mfano, alipokuwa anawahudumia pia wale anawaosha miguu wanafunzi wake. Akasema kuwa ninyi mwaniita mimi mwalimu na Bwana, mnasema sawa na mnachosema ni sahihi, lakini mimi niliye mwalimu na Bwana nimewaosha ninyi miguu, mnapaswa na ninyi kuoshana miguu. Nimewapeni mfano, fanyeni hivyo hivyo. Kwa hiyo yote aliyoyafanya Yesu ndio yanatuweka katika hiyo sehemu inayoitwa Galilaya. Na hiyo Galilaya ndio tunayopaswa kuifanyia kazi sisi kama Wakristo wa Katoliki. Na kuyafanyia kazi maana yake ni kusoma, kujua aliyoyatenda Yesu katika maisha yake na kuyafanya, kuyarudia tena sisi katika maisha yetu ya sasa. Hii ndiyo Galilaya. Huku ndiko kuishi katika Galilaya au kwenda Galilaya, kuambia wanafunzi waende Galilaya watamuona. Tutamuona Yesu katika kutoa huduma. Tutamuona Yesu kwa kuwagusa wenye shida. Tutamuona Yesu kwa kuacha dhambi. Tutamuona Yesu kwa kuleta umoja na amani katika familia zetu. Tutamuona Yesu kwa kuwathamini wote wahitaji. Tutamuona Yesu kwa kulijenga kanisa letu. Hapo ndipo tutakutana naye Galilaya.